Amen. Sasa tusimame kidogo, tutaabudu, tusiwaze mambo ya hela sasa, tuanze kujifunza neno la Mungu. Amina, watu wa Mungu. Acha kuanza mambo ya hela sasa, tuanze kwamba tukajifunze neno la Mungu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili, stahili wewe, wastahili, stahili wewe, wastahili, stahili wewe, kupokea, pokea utukufu, wastahili, peke yako Bwana wastahili, wastahili, stahili wewe Bwana, wastahili, stahili wewe Bwana, kupokea, pokea utukufu, kupokea, pokea utukufu. Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Asante kwa ajili ya asubuhi hii ambayo umetukubali Bwana. Ni majira haya nimesimama katika madhabahu yako Bwana, ninaomba useme na kanisa lako, mfalme mwaminifu, yale uliyokusudia juu ya maisha yetu Bwana, ninaomba ukaseme na moyo wa kila mmoja mmoja. Roho Mtakatifu mwalimu, naomba ukamfundishe kila mmoja mmoja sawasawa na mapenzi yako Bwana, na si uwepo wako Bwana ukaendelee kutamalaki mahali hapa, na mbingu Mungu zikae wazi kwa ajili ya watu wako mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mawazo mtawanyiko na kila fikra mtawanyiko inazitisha kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, chukua nafasi sasa, ukasema na kanisa lako. Roho Bwana, ukasema na baba huyu, ukasema na mama huyu. Bwana, utufundishe yale yatupasayo sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kila fikra zikatii mbele zako, kila mawazo yakatii mbele zako. Bwana, ninaomba ukatawale mahali hapa, uweza wako na nguvu zako Mungu vikatawale mahali hapa, yale ambayo mbingu zimekukusudia asubuhi Bwana na majira haya Yesu, Mungu ukaseme nasi. Tuko tayari sasa tukapokee kutoka kwako. Naomba ukaseme nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tawala sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mchapie Bwana makofi, mchapie Bwana makofi, mchapie Bwana makofi. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Naomba mahali hapo tusogee mbele sasa. Kwanza sura ya 12 tutasoma pale kuanzia mstari wa kwanza ule, kwa sababu ya muda utaenda usome mengine kuendelea, tutasoma machache machache. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Hapo maandiko yanasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zilizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Haleluya. Maandiko yanatuambia pana tofauti ya nini? Ya karama. Haleluya. Pana tofauti ya kutenda kazi. Watu wa Mungu, sisi sote tumeitwa tujenge mwili wa Kristo. Na kama tumeitwa tujenge mwili wa Kristo, kama ambavyo mwili wa binadamu umeundwa na viungo tofauti tofauti, hivyo hivyo na kanisa kama mwili wa Kristo, wewe, mimi na wewe sote tumeitwa kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo kama viungo ndani ya mwili vinafanya kazi tofauti tofauti, maana yake katikati ya kanisa hamwezi watu wote mkafanya kazi moja. Tumeona watu wa Mungu, katikati ya kanisa watu wote hamwezi mkafanya kazi moja.
Amin.
Ndio maana maandiko yanatuambia ya kwamba pana tofauti ya kazi, kazi ziko tofauti tofauti, lakini hizi kazi zote zinalenga kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Narudi kwako, nimesema kwamba hakuna aliyeitwa apashe kiti joto, hayupo. Na kama ulikuwa unafanya kazi hiyo, umwambie leo Mungu akusaidie, usiwe mtu wa kupasha kiti nini joto. Liko kusudi ambalo Mungu amekuita kwalo. Tunaelewana watu wa Mungu? Maandiko yanatuambia pana tofauti ya nini? Ya kazi. Wewe umeitwa kufanya nini mahali hapa? Kwani wote ni mashemasi mahali hapa kanisani? Hebu mashemasi tupungiane mkono namna hii. Mmoja, wawili. Hapo naona wako wawili mashemasi, si ndio?
Amin.
Wazee wa kanisa wako wangapi? Wawili. Wazee wa kanisa wako wawili. Tunaelewana watu wa Mungu? Natamani unielewe. Mashemasi nimeona mikono watu wawili, inawezekana wengine wako nje. Wazee wa kanisa wako wangapi? Wawili. Katibu wa kanisa si yuko mmoja au na msaidizi?
Moja.
Yupo mmoja. Na msaidizi au peke yako? Peke yako. Kuna mtunza hazina? Hakuna. Kwa tuna uongozi, wazee wa kanisa, tuna katibu, tuna mashemasi, si ndio? Wengine mnafanya kazi gani?
Mimi naimba.
Wengine tunafanya kazi gani watu wa Mungu?
Tunaimba. Naimba wengine.
Tunaimba.
Amin.
Basi. Ulishawahi kufagia kanisa na kudeki? Mafundi mitambo, ulishawahi kufagia kanisa na kudeki?
Nimewahi
Mara ngapi? Mara moja tu.
mara moja.
Mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nazungumza kwa habari kwamba sisi ni viungo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Na wote tuweze tukafanya kazi moja.
Moja. Amin.
Kama Mkristo ni muhimu utafute kitu cha kufanya, na hicho kitu unachokifanya kiwe kinaweka alama.
Kweli kabisa. Yes.
Alikuwa anazungumza mchungaji kwamba jengo zima litakuja liishe, hata msumari wako haupo. Hiyo ni hasara mpendwa. Mimi nikwambie ukweli, hiyo ni nini?
Ni hasara.
Ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakuwa ni nini? Ni hasara. Tumeitwa kutenda nini? Kazi. Uongozi wa kanisa wako watu watano tu. Tunaelewana? Lakini hapo ulipo wewe, Mungu alikuokoa akakuita, kuna kazi ni muhimu uifanye. Waliitwa watu, mchungaji akawa anaomba, ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kuingia kwenye maombi kila siku kwa ajili ya kumwombea mchungaji na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitabu cha Kutoka sura ya 17 unamkuta Musa wakati wako safari ya kuelekea Kanaani. Wakati wana wa Israeli waliendelea kuwa na mateso juu ya Musa, wakawa na makwazo mengi juu ya Musa. Kwa hiyo moyo wa Musa haukuwa na furaha kiasi hicho. Ndio maana Musa wakati anaenda mlimani ameongozana na Haruni na Huri, wakati anaomba mikono yake inapochoka, mikono inaposhuka, Israeli vita aliyokuwa anaongoza Yoshua walikuwa wanapiga. Tunaona watu wa Mungu, wanazungumza juzi tu kanisani kwetu kule, nikamwambia ogopa sana kuwa sehemu ya mshirika halafu wewe unakuwa ni mmoja wapo ya watu ambao wanakuwa na mateso juu ya mchungaji. Yaani wewe, mimi sijui, inawezekana mahali hapa pia mpo. Yaani ni mshirika wa kanisa mahali hapa, Halafu unakuwa ni sehemu ya watu ambao wanakuwa ni wana mateto, yaani unamsema vibaya mchungaji wako. My friend, ni afadhali na ni aueni ukahama kanisa.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni afadhali na wewe ukahama nini?
Chechi.
Ogopa sana kumsema mtumishi wa Mungu.
Yes.
Israeli walipokuwa wanamsema Musa, Musa alikuwa ni binadamu. Kama ambavyo leo hii ukiwa na matendo juu ya mchungaji akayasikia kwamba Noeli alikuwa ananisema hivi na hivi, moyo wake hauwezi kuwa na furaha. Na kinachofuata ni nini? Huyu ni kuhani, ndio maana Mungu akamweka kwenye madhabahu hii. Kwa hiyo kama kuhani ana nafasi juu ya maisha yako wewe, na kama kuhani kwenye kushinda kwako wewe vita unazopambana nazo kiroho, kuhani wako ana nafasi kubwa ya ushindi juu ya vita yako wewe. Na hii ni siri na kuibia kama ulitambua hilo. Unaweza ukawa na vita kubwa kwenye maisha yako wewe, ya huduma yako, ya maisha yako, ya familia, ya uchumi wako. Usipotambua nafasi ya kuhani wako, una hasara, mtu wa Mungu. Una nini? Una hasara. Una hasara kubwa, sio kidogo. Kwa hiyo Israeli walikuwa na mateto juu ya Musa ambaye alikuwa ni kuhani, na Mungu alimweka kwa ajili yao. Wale watu wakati wameenda kupigana ile vita, Yoshua anaongoza watu walioongoza kwenye mapambano yale. Wakati Musa alipoinua mikono yake kuomba, Israeli walishinda vita. Mikono ya Musa ilipochoka akaishusha, ikashuka chini. Israeli walipigwa kwenye ile vita. Mungu akawasaidia Haruni na Huri wakapata mafunuo kwa ajili ya kumtegemeza kuhani wao. Kwa hiyo waliposhika mmoja mkono huu, mwingine mkono huu, wakamwekea jiwe Musa aketi. Yaani ile jiwe walilomwekea, tunasema walimtafutia comfort zone, yaani walimtafutia mahali pa utulivu kuhani wao akaketi. Ndiyo kazi ambayo na wewe unatakiwa uifanye. Haukuitwa kupasha kiti nini joto. Mtu wa Mungu ambaye ni Mkristo na umeokoka huko mahali hapa, una nafasi ya kumtafutia comfort zone mchungaji wako. Una nafasi ya kumtafutia comfort zone kuhani wako ambaye Mungu amekupa asimame katika madhabahu mahali hapa. Na utakapomtafutia nafasi hiyo, unamtafutiaje nafasi hiyo? Ndio tunaona kwamba kazi ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo utakaposimama kwa nafasi yako kwa ajili ya kumtegemeza sasa kuhani, utakapomtegemeza kuhani ni umemtafutia jiwe la kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiwe wakaweka mahali pale, Musa akaketi mahali pale, wakamsapoti mkono huu mmoja, mwingine akamsapoti mkono huu. Ile ni kazi ambayo walikuwa wanaifanya kwa ajili ya juu ya kuhani wao, na ikasaidia wao kushinda nini? Vita. Kama ambavyo leo hii utakaposimama kwa nafasi yako ukamtegemeza kuhani wako, ndivyo ambavyo Mungu atasimama. Kwa nini? Kuhani wako atasimama kumlilia Mungu kwa ajili yako wewe, na Mungu atakutokea kwenye vita zako, na wewe utashinda vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe fanya Huri na Haruni, ndio ambao na wewe uliyeokoka unapaswa kuifanya kwa ajili ya kuhani wako, ili kazi ya Mungu iweze kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeitwa kuwa mwimbaji, ni lazima usimame kuimba kwa nafasi yako. Kama unajua umeitwa kuwa mwimbaji, itendee haki nafasi hiyo ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Mtanifungulia Yeremia 48 mstari wa 10. Tusome mahali hapo. Yeremia 48 mstari wa 10.
Yeremia 48 mstari wa 10.
Amina. Soma tu A moja inatosha.
Na
48:10 maandiko yanasema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
alaaniwe.
Yeremia 48:10. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa nini? Kwa ulegevu. Mpendwa, umeitwa. Mungu aliyekuokoa amekuita kwa ajili ya kufanya nini? Kazi. Tunamwona Haruni na Huri kazi walioifanya kumtegemeza nani? Musa. Ndivyo ambavyo na wewe unapaswa usimame kwa ajili ya kumtegemeza kuhani. Haleluya, watu wa Mungu. Kazi walioifanya ya kumtegemeza kuhani, leo na wewe unaweza ukaifanya. Simama kwa zamu yako, Uombe kwa ajili ya kazi ya Mungu, unakuwa umemtegemeza nani? Kuhani. Utakapokuja kwa ajili ya kufanya usafi wa kanisa mahali hapa, ni kazi ya Mungu umefanya, umemtegemeza nani? Kuhani. Kuhani anaweza akajisikia vizuri. Yaani leo hii mchungaji anakuja kanisani, anakuta kanisa lina vumbi tu, viti vimejaa vumbi, kanisa limejaa vumbi, hakuna aliyetokeza kufanya usafi hata mmoja. Moyo wake hawezi kuwa na furaha. Moyo wake hawezi kuwa na nini? Na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kazi za kufanya nyumbani mwa Bwana ziko nyingi. Umepata nafasi ya kuwa shemasi, simama kwa nafasi yako kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa nafasi yako nini? Kwa uaminifu. Umepata nafasi ya kuwa mwalimu wa kwaya, umepata nafasi ya kuwa kiongozi kwenye idara, simama kwenye nafasi hiyo kwa uaminifu. Fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Wapendwa, tunapofanya kazi hii ya Mungu hatufanyi kwa kutafuta mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanyi kwa kutafuta nini? Tunachokifanya watu wa Mungu, tunatafuta kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa tunapodumu kwenye umoja, ile ni nguvu ya kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo wewe ambaye umeokoka, umeitwa kuifanya kazi ya nani? Ya Mungu. Wapendwa, ndani ya kanisa kuna mambo mengi sana ya kufanya. Haleluya. Watu wa Mungu, maandiko yanatuambia na alaniwa afanyie kazi ya Bwana kwa nini? Kwa ulegevu. Nafasi unayoipata ni nafasi ambayo Mungu anakutaka uitende nini? Kazi. Nikuibie siri, mtu wa Mungu, unapoifanya kazi ya Mungu kwa bidii, kwa uaminifu mkubwa, ziko baraka nyingi ambazo Mungu ataachilia juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ziko baraka nyingi Mungu ataachilia juu ya maisha yako. Watu wa Mungu, tafuta kujua Mungu amekuita kufanya nini. Hili ni jambo la msingi sana. Unajua leo hii wachungaji wanapata shida kubwa sana. Kwa nini? Watu wengi wapo tu wameona ni sahihi aingie na kutoka. Hana anachokiwaza kwa habari ya kazi ya Mungu. Mpendwa, unawaza nini kwa habari ya kazi hii ya Mungu? Sio kila kitu mpaka uje uambiwe kwamba fanya kitu fulani, fanya jambo fulani la kufanya. Mungu amekupa macho haya, amekupa masikio haya. Una macho ya kuona, una masikio ya kusikia. Na tunaamini umeokoka, una Roho Mtakatifu. Anakuambia nini ufanye. Fanya hicho ambacho unaambiwa ukifanye, na utauona mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Umeitwa kuwa mtoaji. Usitake, yani wewe vile ulivyoitwa kufanya, fanya kama ulivyoitwa kufanya. Tunaona watu wa Mungu? Yaani usitake kwa sababu kwamba fulani hajafanya pakubwa na mimi nisifanye pakubwa. Hii kazi wapendwa, tuko mahali hapa tunafanya kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Na narudia kusema hatufanyi kwa kushindana. Tunaelewana wapendwa? Mungu hatuifanyi kwa kushindana, hatuifanyi kwa kutafuta sifa. Tunachokifanya ni kutafuta kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unaitwa kwenye nafasi ya kuomba, mpendwa, usiache kufanya nini? Kuomba. Na mshukuruni Mungu, simfahamu mchungaji wenu, kwa mimi nilivyomwona nimempenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa kanisani nawaambia hivi, ukiingia mahali kanisani ukakuta huyo mchungaji wako, yaani wewe ni mshirika wa mahali hapo, ni mchungaji wako, hakukemei kwenye dhambi, hakuonyi na hawezi kukemea kwamba mwanangu hiki unachokifanya unakosea. Wewe unafanya mabaya tu akakufurahia, alo huyo hakutafutii mema. Mimi huona ni kanisani niliwaambia, nikamwambia sisemi kwa sababu nataka nimfukuzie mchungaji wa shirika, ila kuiponya roho yako. Kama unaona uko mahali ambapo haukemewi dhambi, hauwezi kuona na baba yako wa kiroho, alo, hata kama usipoaga chapa mwendo, na ikupendeza kuaga kamwage, mwambie mimi naomba nifanye nini, niondoke. Lakini mchungaji wenu mimi nimempenda kwa sababu anawaonya. Anafanya nini? Anawaonya. Na kwenye kweli hajaacha kufanya nini? Kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mkristo maombi ni jambo ambalo haliepukiki. Hata kama utapiga kona kiasi gani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtapiga nini kona, ni jambo ambalo hutakiwi kufanya nini? Kuliepuka. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, turudi kwenye msingi kwamba tumeitwa kufanya nini? Kazi. Wewe uliokoka, Mungu amekutoa alikokutoa, amekuleta mahali hapa ili ufanye kazi ya nani? Ya Mungu. Watu wa Mungu mpo kwenye ujenzi, hata sisi tupo kwenye ujenzi. Tunaelewana watu wa Mungu? Na nikwambie tu, kazi ya Mungu haitakuja kusimama hata siku hii. Yaani leo mnajenga, sio muda kanisa hili Mungu ataendelea kuleta watu. Kwa hiyo hakuna siku mtakuja mwe na mapumziko kuifanya kazi ya Mungu. Unajua mimi siku moja niliwaambia kanisani, kwa jambo likaanza tulifanye, mzee mmoja akasema, watu mambo yamekuwa ni mengi sana. Mimi nikawaacha. Nikamwambia tu mchungaji, labda tulifanye kwa namna hii. Unajua watu wa Mungu, kwa Mungu hatutafuti likizo. Tunaelewana? Kwa Mungu hatutafuti nini? Likizo. Tuko hapa kwa ajili ya kuifanya kazi ya nani? Ya Mungu. Wapendwa, vile Mungu anapokujalia kufanya, na nikwambie siri tu, kipindi hichi mnapojenga watu wa Mungu sasa hivi ndio jitahidi kuchangamka. Yaani sasa hivi ndio jitahidi kufanya nini? Hakikisha kuna jambo umelifanya. Haya mambo ya masika, haya mambo mahindi yamekuwa marefu, haya mambo tunavuna, usiyafanye kuwa sababu. Usiyafanye kuwa nini? Tafuta kuifanya kazi ya Mungu. Mimi nakuhakikishia, mchungaji, tutamaliza kuwezeka hili kanisa, washirika wataongezeka. Unajua kuna watu wanakimbilia kufanya kazi ya Mungu. Kuna kona unazozipiga unakwepa baraka za kwako. Nilichojifunza mimi kwenye kuifanya kazi ya Mungu, nilichojifunza mimi, kadri unavyofanya kazi ya Mungu kwa ukubwa, yaani vile unavyofanya kwa nini? Kwa ukubwa, ndivyo ambavyo Mungu anahakikisha. Yaani ndivyo ambavyo Mungu anafanya nini? Anahakikisha. Moja, haulali njaa. Cha pili, haupungukiwi. Yaani moja, haulali nini? Cha pili, haufanyi nini? Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama unamwamini Mungu, usitafute sababu au kichaka cha kusema mambo yamekuwa ni mengi. Tunaelewana wapendwa? Usitafute kichaka cha kusema mambo yamekuwa, tamani kufanya kazi ya Mungu. Yaani ukiona jambo hili linatakiwa kufanyika, chukulia hiyo ni tenda umepata, halafu ichangamkie. Tunaelewana wapendwa? Halafu fanya nini? Mimi kwa maisha yangu sijawahi kuwaza kusema nikae mahali niweke mikono nyuma niseme mambo yamekuwa ni mengi, siwezi kuifanya kazi ya Mungu. Yaani unapokaa ukaweka mikono nyuma ni kwamba umeona Mungu hawezi kukusaidia kuna yale ulionayo, kwa hiyo umechagua ngoja ujipambanie mwenyewe. Hii dunia ukijipambania mwenyewe utoboi, labda kama hujaokoka. Ila kama umeokoka, hii dunia hauwezi ukajipambania mwenyewe ukafanya nini? Ukatoboa. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho leo hii ni mwana mko na ujenzi, wewe kama ni unatamani Mungu akutokee kwenye maisha yako, tamani kufanya bila kuchoka. Na kuhakikishia vile unavyofanya kwa moyo ndivyo ambavyo hautapungukiwa. Yesu asifiwe. Unajua Mungu wakati anasema na Israeli kwenye Kumbukumbu la Torati 28 anawaambia mtakapoisikiliza sauti ya nani? Ya Bwana Mungu na kufanya, yani kutenda yale anayowaagiza, ndipo baraka. Yani unajua baraka hazikuja, yani baraka hawakuambia baraka zitakuja tu. Baraka zitakuja baada ya kutenda yale ambayo wanaagizwa kufanya nini? Wayatende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu wa Mungu kuna baraka hautakuja kuziona ikiwa utafanya kazi ya Mungu. Haleluya. Kuna baraka hautakuja kuziona ikiwa utafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Nakumbuka kuna wakati kabla sijaja huku nilikuwa nipo Kibaha. Ni mshirika tu wa kawaida. Na mimi mpaka natoka Kibaha niliwahi kupata nafasi ya kuwa kiongozi wa vijana. Na hapo kwa muda mfupi tu, nadhani haikuzidi miezi 6 afu nikawa naondoka. Nikiwa mshirika, Mahali pale nakupa ushuhuda huu kidogo tu ukusaidie wewe ambaye sio kiongozi wa kanisa, ni mshirika tu wa kawaida. Utamani kufanya kazi ya Mungu kadri Mungu anavyokujalia. Wakati huo nimekaa pale nikawa naona najisikia vibaya. Yaani nikakuta tulikuwa na mic zile za waya zile. Yaani ndio mic ikifungwa na mchungaji yani akisimama kama hapa hawezi kusogea mpaka pale. Yaani inabidi aliposimama pale mic imefungwa hapo kwenye mixer, yaani ndo unahubiri huko hapo hapo. Sasa nikakaa nikaangalia, na kipato changu ilikuwa ni kidogo tu. Mimi kwa mwezi nilikuwa nalipwa laki 3. Kwa hiyo nikakaa nikawaza, nikasema kweli kama kanisa tuendelee hivi? Hasa kwa sababu mimi sio kiongozi, sikuona sababu ya kwenda kuwashauri wazee wa kanisa. Kwa sababu kwanza walikuwa ni watu wazima, alafu na mimi ni kijana. Kwa hiyo nikaona hapa haina maana. Kwa mimi nikamwambia mchungaji, naomba uniombee. Ninawaza kabla ya mwezi wa 3 ndio nimenunua mic za wireless. Mchungaji akaniombea. Kwa mimi nikatoka pale, ikawa dhamira yangu kabisa kwamba ni lazima ninunue nini? Mic hizi za nini? Za wireless. Nilikuwa nachukizwa na kawaya kakivuta sasa ti, yani makelele mtamani mpaka uzibe nini? Masikio. Nikamuuliza mchungaji, hivi sasa hivi shilingi ngapi? Akaniambia hata kuanzia 150,000 napata mic ambazo ni nzuri kwa kiasi chake, sio mbaya, zinaweza zikatumika. Kwa sababu maduka mazuri ambapo unaweza kupata mic nzuri kwa bei hiyo nzuri mpaka Dar es Salaam, na kwa sababu haikuwa mbali, nikasema Mungu nisaidie, nikipata 160,000, 150,000 nanunua mic 10,000 nauli anaweza kaenda na kurudi. Wakati nawaza hivyo, nikawaza kila mwezi nikikata, hata kama mwezi huu nikakata laki au 50, nikakusanya kusanya ikafika, nitaenda ninunue. Mungu, na hii ni siri nakuibia tena, jifunze kuwaza kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Yaani mawazo Mungu huwa anayaona. Sawa eh? Kwa mawazo huwa Mungu anafanya nini? Kwa mimi nilipowaza vile, nawaza kale kaposhoka kila mwisho wa nini? Wa mwezi. Sasa Mungu alipoona nimewaza jambo lililo jema, Mungu akaamua afungue mlango ambao sikuwaza, sikufikiria. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi shuleni kama mlezi wa wanafunzi, patron. Kwa hiyo wale watoto wakahitaji kutoa kopi vitabu. Walikuwa na vitini wanataka watoe nini? Kopi. Sasa nikawaza kwa pale Kibaha bei ilikuwa ni kubwa, peji moja 100, mwenye nimepunguza 50 na peji ziko nyingi. Nikapiga hesabu kwa Dar es Salaam, nikasema kuna mahali tulikuwa tunatoaga kopi na sisi kipindi tuko shule 25 mwisho 30 unaweza kutoa nini? Kopi. Sasa ile bei ya 50 50, nikasema wakipunguza na ukubwa, nikamwambia kwa peji 50 wazazi watumie hela na watolee kopi. Nikapata dogo mmoja nilikuwa nimempokea, nilikuta shule, alikuwa yuko UDSM wakati huo chuo, nikampigia simu. Nikamwambia dogo, nenda sehemu fulani kaulize kama anaweza katolea kopi, nitume wa print tutoe kopi. Akaenda. Kwa bei ambayo nilikuwa nimemwambia 50 50, yule dogo ameenda wakubali kutolea kwa shilingi 25. Kwa kila peji napata shilingi ngapi? 25. Peji ziko nyingi. Kwa kila kitini nikawa napata hela tu nzuri tu. Kwa wakati nimekusanya ile hela dogo ameniletea, nikakuta kuna hela ambazo alikuwa ametoa, imebaki zaidi ya laki. Yule dogo siku ya kwanza ameleta vile vitini, nikampa 50,000. Akashangaa sana. Tena mwanafunzi akasema, brother, umetoa sana sasa hizi, nitaishi kibosi kabisa chuoni. Kwa mimi nikakusanya ile hela. Awamu ya pili nikamtumia tu WhatsApp, akaenda kaprint vile vitini, nikajikuta kwa kuanza vile ndani ya muda mfupi kama wiki mbili tu na kama 200,000 na kidogo. Nikachukua ile hela nikasema ili, nikajua Mungu amejibu tayari. Nikamwambia Mungu, napeleka kanisani, mchungaji akanunue mic. Kwa mchungaji akaenda kanunua nini? Mic. Kwa hivyo nunua mic, wakati nimekaa siku moja nikapata wazo kwa ajili ya kufanya ukarabati wa kanisa. Wakati nimesukuma sasa ile jambo, nikawaza nitatoboa hapa. Kanisa lilikuwa kubwa sana, nadhani vimepishana na hivi, ni kama limezidi urefu kidogo hapa, alafu pana limepungua kidogo hapa, litakuwa lipigwe nini? Plaster kuzunguka nje, na maeneo baadhi yalikuwa hayajakamilika. Tumemaliza tu hilo la mic. Sasa wakati ile jambo limekuja, nikasema Mungu, kama anafanya jambo hili, basi naamini mwaka huu hautaisha nitakuwa nimepata kazi serikalini, nitaondoka Kibaha. Mimi Nikamfuata mchungaji, na hii iwe siri kwako. Yaani thamini madhabahu uliopo. Unajua washirika wengi sasa hivi kwa sababu tu wanaonaga wakaa kwenye TV, wanaona manabii, wanaona nini, kuna mahali wanafika wanashindwa kuwathamini wachungaji wao. Hii ni siri nakupa mtu wa Mungu. Mheshimu kuhani wako wewe. Huyu kuhani wako ambaye Mungu amemweka kwenye madhabahu mahali hapa, Mungu amempaka mafuta kwa ajili ya baraka zako wewe. Mimi nikamfuata yule mchungaji nikamwambia, baba niombee. Kuna jambo nawaza kulifanya, lakini pia ninaona kabisa kabisa nitakapolikamilisha Mungu atakaponifungulia mlango wa kazi, sitakuwepo tena Kibaha mimi mahali hapa. Nitakuwa nimepata kazi. Nikaanza mchakato. Mwezi wa kwanza, wa pili, kusanya hela, kaagiza lori la mchanga, nikaleta nikamwaga mchanga pale. Nikashusha simenti. Ndio nilikuwa nakusanya kusanya kwamba natafuta maisha na nataka nioe sasa. Nikagairisha kwanza hayo nikaacha. Bwana Yesu asifiwe. Nikafanya nini? Nikaacha. Kwa nilipoleta nikaweka pale, tukaanza kazi. Nikawa natafuta hela ya kumpa tu fundi. Tukafanya ile kazi, tukamaliza kupiga plasta nje, tukakamilisha na nani vipuri vilivyokuwa vimebaki mle ndani, tukanoga na epoxy, kabaki kwa amechoka choka, tukapaka kanisa lika. Haleluya. Tulipokamilisha mahali pale, tumeweka tayari, mchungaji akaniombea akasema, Mungu akubariki, akufungulie milango, akufanikishe kwa mahitaji yako yote ulionayo moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Nilimaliza kufanya ile kazi ilikuwa mwezi wa 7. Ilikuwa mwezi wa ngapi? Wa 7. Yaani na Mike nilimaliza kama mwezi wa 3. Mwezi wa 7 nikakamilisha hilo zoezi. Mwezi wa 8 tarehe 31 mwisho wa mwezi, majina yakatoka watu waliopata kazi. Yalivyotoka mimi sina habari, niko bize zangu tu na wanafunzi wangu pale. Tunamaliza kula chakula cha jioni jioni, simu zinapigwa nyingi nyingi, simu za nini? Wanaambia nimepata kazi, wanaongea. Wapi wamekupeleka Tunduma? Kweli eh? Mimi jina kwanza silioni. Nikamaliza kazi, watoto wameenda prepo, nikakaa kwa utulivu kabisa, nikaanza kutafuta jina langu kwanza, kuna yale majina yaliyotoka. Natafuta jina nikaliona. Nimepangiwa kazi Tunduma. Jioni ile ile nikaenda kwa mchungaji. Nikamwambia, baba, Mungu amejibu maombi. Nimepata kazi. Mchungaji akasema, kibinadamu nasikitika kwanza nimekupoteza. Anasema nimesikitika nimefanya nini? Lakini ndio alikuwa maombi yetu kwamba Mungu aendelee kufanya nini? Kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akafungua nini? Mlango. Na unajua siri ni nini? Nilipotoka nikaja kuripoti kazini, makundi mengi yaliokuwa yametutangulia walikuwa wanapata shida kwenye kulipa hela ya kujikimu. Mimi nilipokuja na kundi ambalo tulikuja nao, sisi tukalipwa hela ya kujikimu kabla hatujaanza hata kazi. Na Mungu venye ni wa ajabu sasa. Yaani kwenye kundi letu karibia watu 8 wote. Tulipolipwa hela zile za kujikimu wote tukapewa. Mwezi wa 10 ndo tumelipwa zile hela, tukatakiwa tuanze kazi sasa. Hela imeingia, tumechukua hela kujikimu kama Ijumaa hivi leo. Jumatatu yake asubuhi wakawa wanaingiza mshahara. Kwenye kundi hilo hilo tukalipwa mishahara watu wawili, mimi na jamaa mmoja ambaye tulikuwa tumeripoti naye. Kundi hilo hilo moja. Mtu wa Mungu, unapofanya kwa Mungu haupotezi. Alafu Mungu atahakikisha stahiki zako wewe hazipotei. Hii ni siri nakuibia mpendwa. Yaani unapofanya kazi ya Mungu, kwenye vile unavyovifanya, Mungu atahakikisha stahiki zako na wewe hazifanyi nini? Hazipotei. Kwa hiyo usiache kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Mungu amekuita, amekutoa alikokutoa, uifanye kazi ya Mungu. Ulioitwa kwa ajili ya kuimba, imba na fanya kwa uaminifu. Umeitwa kwa ajili ya kutoa, toa kwa uaminifu kadri Mungu anavyokufanikisha. Daudi alisimama kumtukuza Mungu alipoambia Israeli, tulete tuweke hazina kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya nani? Ya Mungu. Kwa Israeli wao walifanya kwa moyo, walifanya kwa ukubwa. Uchache wenu hivi mlivyo, mmefanya kitu kikubwa mpaka jengo lilipofika mahali hapo. Unajua mtu akija kwa haraka haraka Sijui kama kuna watu ambao hawapo, ila kama ndivyo mlivyo, mmefanya ni kazi kubwa. Na kwa muda ambao mchungaji ananiambia mmeanza huduma, sio tu kutembea, ninyi mmekimbia wapendwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa mlipofanya, wewe ulioko mahali hapa, endelea kung'ang'ania. Ziko baraka nyingi Mungu ataachilia kwa ajili yako. Usiregee mpendwa. Akaja mshirika kutoka mbali akaanza kufanya mambo kwa ukubwa. Wewe ulioko mahali hapa ukapitwa na baraka hizi. Madhabahu hii ni kwa ajili yako wewe. Unajua wakati nimefanya yale nilipoondoka, mchungaji wakati anawashuhudia wale watu, alikuwepo mzee wa kanisa mmoja, mtu mzima tu, na Mungu akawa amemfanikisha kwa sehemu kubwa. Yule mzee akanifuata akaniambia, "Lo, mtumishi, unajua umenifundisha jambo kubwa sana." Yaani kipato, alikuwa na kipato kikubwa, kimafanikio ya kimaisha alikuwa amefanikiwa kwa sehemu kubwa, lakini hawakuwahi kufanya vitu kwa namna hiyo. Yule bwana nilipoondoka, yule bwana akasema, "Lo, umenifundisha kitu kikubwa." Akaanza kufanya kazi ya Mungu kwa namna ambayo sio ya kawaida. Leo hii na wao wamejenga jengo kubwa kwa usimamizi wake yeye. Alishusha hizi tofali za bloko, tofali zaidi ya 2000 peke yake. Yule bwana akasimamia ujenzi. Mchungaji anaenda chuoni, yule bwana ameendelea kusimamia ile kazi iendelee. Yaani alifanya kazi kwa namna ambayo sio ya kawaida, lakini kipindi chote alikuwa hapo kanisani, hakuwahi kufanya kazi. Yaani yupo tu, kama ambavyo leo inawezekana wewe upo, Mungu amekupa nafasi ufanye kazi, usikae umeweka mikono nyuma. Mungu amekuweka mahali hapo ifanye kazi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho mpendwa Mungu alikuita kukifanya, kifanye. Tena fanya kwa bidii. Yeremia anasema amelaaniwa yule anayefanya kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa ulegevu. Kwa usifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Weka bidii, ifanye kazi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko baraka nyingi, Mungu hata kupungukia. Zaidi sana mpendwa, iheshimu madhabahu. Mimi huwa najisikia vibaya sana. Bora waiseme vibaya madhabahu watu wa nje, sio wewe mshirika. Huwa najisikia vibaya sana. Hata kanisani mimi huwa nawaambia, huwa najisikia vibaya sana. Ni kitu kibaya. Yaani ni kama wewe umechagua kujipalia moto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie mpendwa. Jizoeze kumtegemeza mtumishi wa Bwana kwa maombi yako, kwa kufanya kazi ya Injili. Wewe uliye ni mwalimu, fanya kazi ya ualimu kwa uaminifu. Wewe uliye ni mwinjilisti, fanya kazi ya uinjilisti kwa uaminifu. Vile ambavyo Mungu amekuita kufanya, fanya kwa nini? Kwa uaminifu, kwa ajili ya kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Na hakika yake Mungu hata kupungukia kwenye maisha yako. Utazidi kuona mkono wa Bwana. Na kama ambavyo utegemeza mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu atakuwa na amani anapoisogea mbele za Bwana. Atakapoomba, vile unavyobariki moyo wa Bwana ndivyo ambavyo mbariki moyo wa mchungaji wako, naye atasimama mbele za Bwana. Hakuna maombi mengine zaidi ya maombi ya ulinzi na baraka ambayo mchungaji wako atayaomba, ikiwa umesimama kwenye zamu yako na nafasi yako ukaifanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki.
Wanijua, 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 Yesu watujua, watujua, Yesu watujua. Kwa ajili ya ujumbe huu Baba, katika jina la Yesu ninalibariki jina lako Mungu uliye hai. Katika jina lako Yesu Kristo. Mfalme wa falme, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neema yako ya pekee sana. Umetuma ujumbe huu mbele ya kanisa lako, umeutuma ujumbe huu kwetu Mungu, tusaidie kujua na kuelewa kwamba tunahitaji kuitenda kazi yako. Ee Mungu mtakatifu, hatuhitaji kufanya kwa ulegevu, Tusije tukapata laana kwenye maisha yetu. Tupe kufanya kazi yako Mungu kwa moyo wa kujitoa na kwa moyo wa hiari, kwa sababu iko thawabu kubwa mbele yetu. Mungu mtakatifu aliye hai, na kushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako uliyempaka mafuta kusimama kwenye madhabahu hii. Ujumbe ulioweka ndani yake Bwana ndio ambao umeuleta kwenye kanisa lako. Ee Mungu mtakatifu, na kushukuru. Asante kwa mafunuo makubwa ndani yake. Asante kwa mafunuo makubwa ya ajabu. Ee Mungu mtakatifu, shukuru Bwana, utukuzwe katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa uweza wako. Sifa na heshima na utukufu ni vyako Mungu aliye hai, Bwana wa Bwana. Na kushukuru Mungu mwaminifu. Tuandae tena kwa ibada inayofuata. Tuandae Mungu mtakatifu. Tuko tayari kusikia na kupokea. Utukufu na heshima ni kwako Mungu ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi yako mazuri. Ongeza makofi mazuri tena.